Vodacom, kazi ni kwako.
Nimejionea ubovu wa barabara za wilaya ya Kinondoni, lakini si mara kwanza. Mara ya kwanza niliona ubovu huu nikaunda kamati ya wataalamu, wakachunguza wakaona zaidi ya kwamba barabara zimejengwa chini ya kiwango na taratibu nyingi hazikufuatwa, jambo lilopelekewa kusimamishwa baadhi ya watumishi, na wizara husika imeendelea kuunda tume ya kuchunguza ni kwa jinsi gani wamehusika katika ujenzi wa barabara mbovu za kiwango cha chini kama hizi. Lakini kwa bahati mbaya barabara zinaendelea kuwa mbovu na wananchi wanazidi kupata adha, wananchi ambao wamelipa kodi. Barabara kama hii hapa ya Makumbusho, barabara za upande wa Ubungo pale stendi, tumeona hata barabara ya kutoka Rose Garden kwenda Mwalimu Nyerere ni mashimo tu, lakini mbaya zaidi hata barabara ya Mwananyamala kuelekea hospitalini nao ni mbovu zaidi, jambo ambalo linapelekea uharibifu wa magari, lakini jambo hilo linapelekea adha kubwa ya kusababisha hata ajali, jambo linalopelekea hata askari wanaokimbia kuwawahi wahalifu washindwe, lakini mbaya zaidi hata wagonjwa wanaopeleka hospitalini hawawezi kufikishwa kwa wakati kwa sababu ya hali ilivyo. Nimejionea pale Mwananyamala ya kwamba kuna watu, mama mmoja amejifungulia kwenye bajaji, lakini mbaya zaidi juzi kuna ajali imetokea mpaka na mtu mwingine amekufa pale. Maana yake tunaendelea kupoteza maisha ya watu, gharama kubwa ya uendeshaji wa magari, na zaidi ya yote nafuu na kodi ambao wananchi wanaitoa haionekani katika tija yoyote ile. Kwa hiyo nimeagiza manispaa, nimewapa wiki mbili. Nimewapa wiki mbili mashimo yote ya barabara kama hizo yaweze kuzibwa, na wakishindwa nitawasaidia kuwajibisha na kuchukua hatua stahiki. Kwa sababu najua manispaa wanavyo mashine kwa ajili ya uzibaji wa mashimo. Kwa nini mashimo haya hayazibwi? Wakati tunahangaika kuona namna gani ya kujenga barabara upya, tena barabara za viwango, tuokoe basi maisha ya watu kwa kuziba mashimo yaliyopo. Kwa hiyo wana wiki mbili, na ndani ya wiki mbili lazima hatua wachukue. Wasipochukua mimi nitawasaidia kuchukua hatua.